Habari ya asubuhi watu wa Mungu, mahali popote unanitazama kutoka. Hii ni chaneli yetu ya Kiswahili ya Daktari Wilson Tayo. Kwa majina yangu ninaitwa Reverend Rose Deborah Tayo, na niko hapa asubuhi ya leo kushuhudia matendo makuu ya Mungu, vile Mungu anamtumia kupitia mtumishi wake Daktari Tayo. Kwa miaka nyingi nimekuwa na matatizo ya magoti. Unapata ya kwamba magoti yamekuwa mazito, hata huwezi panda mahali pa juu, kuketi pia inakuwa ni tatizo. Wakati mwingine hata kwenda msalani pia inakuwa ni shida. Nilienda hospitali, nikapigwa picha, nikaangaliwa, nikapewa madawa, nikafanyishwa mazoezi, lakini sikupata suluhisho. Na nikakuja nikamwongelesha huyu mtumishi wa Mungu Daktari Wilson Tayo ili aweze kunifanyia huduma, na alinipatia maelekezo, akaniambia nichukue yai, alafu nichukue nazi. Nazi tu hizi za kawaida tunanunua, tunatumia kupika chakula, tunatumia kunywa maji yake. So aliniambia nichukue nazi, nitoboe jicho moja ya nazi na nichukue yai, haswa sana ili yai la kienyeji, nitoboe kwa kasehemu kadogo, nitoe yale maji yale meupe, si ile nyingine, sio ile nyingine inakaanga kama manjano, hapana. Haya maji mengine yanakaanga maji meupe hayo, nitoe hayo kwa hiyo yai na nichanganye na yale maji ya nazi, na nikishachanganya hivyo nitamke neno la uponyaji kwa hayo maji, alafu niwe ninachukua yale maji ninapaka kwa magoti kabla sijaoga. Na nilifanya hivyo asubuhi, jioni, kabla sijaoga nilikuwa ninajipaka yale maji kwa magoti, na kwa hiyo sehemu, hizo sehemu zote ambazo nilikuwa ninasikia uzito na kusikia kwamba siwezi kuyanyosha ama kukunja. Kwa muda wa wiki moja nilianza kusikia mabadiliko, nikasikia mabadiliko kwa mikono. Hata nilikuwa siwezi nyosha mikono yangu hivi, kuinua mikono yangu juu nilikuwa siwezi. Magoti nilikuwa siwezi nyosha, nilikuwa siwezi inua. Baada ya kutumia hiyo maji, kuchanganya na kuchukua hatua vile alikuwa amenionyesha, nilipata tofauti na nikapata uponyaji, na mpaka sasa nilipata uponyaji. Kwa hivyo wewe ambao uko hapo, ambao unapitia katika changamoto za aina hiyo, mikono huwezi nyosha hivi, magoti huwezi inua, huwezi kunja, msalani huwezi enda, pengine hata kwa kiuno, kwa mbavu unasikia tofauti, unasikia uchungu, unasikia uzito, unasikia maumivu. Niko hapa kukwambia kwamba usipate shida. Hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemleta, Daktari huyu Wilson Tayo. Ofisi zake ziko hapa tu, ukivuka huu ng'ambo hii ya Likoni, hapa karibu na feri tu, ofisi zake ziko hapo, na anasaidia watu. Watu wanatoka katika mataifa mbalimbali. Watu wanatoka kule Belgium, watu wanatoka kule UK, Marekani, hayo mataifa ya nje. Watu wanatoka mbali na wengine wanatoka hapa karibu. Na sasa hata wewe ambao unanitazama kutoka mahali popote ambapo uko, usipate shida, usiumie kimya kimya. Njoo hapa na utasaidika. Njoo hapa utapata msaada, utapata msaada, utawekwa huru kutokana na hiyo maumivu yote, kutokana na huo uchungu ambao unapitia. Na kukaribisha sana, usipatwe na shida, usiumie. Karibu, Mungu amemleta mtumishi wa Mungu na anatumika sana. Karibu, karibu, karibu na kukaribisha.